Wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi amewataka wakuu wa mikoa kusimamia vyema majengo yote yanayojengwa na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar ili kuhakikisha wajasiriamali wanapata maeneo mazuri ya kufanya biashara zao. Amesema hayo wakati wa ufunguzi wa kituo cha wajasiriamali kiliopo Mtule mkoa wa Kusini Unguja. Amesema lengo la serikali ni kuhakikisha wajasiriamali wanafanya biashara zao katika mazingira mazuri na salama. Dr. Mwinyi amesema majengo hayo yaliyojengwa kwa viwango vilivyostahiki na kuwapongeza kandarasi waliosimamia ujenzi ambao ni kikosi cha zimamoto na uokozi kwa kusimamia vyema mradi huo, sambamba na kumwagiza mkuu wa mkoa wa Kusini Unguja kutolipia kodi kwa muda wa miezi mitatu kwa wanaofanya biashara katika kituo hicho.
Unakuta wafanyabiashara wako pembeni mwa barabara, wako katika maeneo ambayo yanahatarisha maisha yao, pengine chini ya waya za umeme. Alimradi ilikuwa hawako katika mazingira mazuri ya biashara. Nikatoa ahadi wakati wa kampeni, nikasema tutajitahidi tukutengenezeni maeneo mazuri yenye mazingira mazuri kwa ajili ya kazi zenu. Na hapa nilikuwa ninakusudia biashara mbalimbali, ikiwemo mafundi wa gereji, ikiwemo mama ntilie, ikiwemo wale wa vyuma, wanaofua vyuma, wale wanaouza mbao na kadhalika, kwa sababu ningependa wote hawa wawe katika maeneo rasmi kama haya ili waweze kufanya biashara zao vizuri. Wafanyabiashara watakaokuja hapa, basi ninaagiza, na hili ninaagiza kwa sababu pesa nimetoa mie hapa, ninaagiza kwamba wafanya biashara watakaoanza kufanya biashara sasa hivi hapa tuwape miezi mitatu wasilipe, miezi mitatu ya kwanza. Namshukuru kwa dhati wakandarasi, jeshi letu la zimamoto, mmefanya kazi nzuri, hongereni sana. Mnapotoa kazi kwa vikosi vyetu vya ulinzi na usalama, kazi zenyewe zikafanyika kwa ufanisi kama huu, na kila sababu ya kupewa kazi nyingine, na nitafanya hivyo.
Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa, Serikali za Mitaa na Idara Maalum za SMZ Mheshimiwa Masoud Ali Mohamed amesema Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar imejenga majengo hayo katika maeneo mbalimbali nchini kwa lengo la kuwanufaisha wananchi wa Zanzibar.
Majengo haya ya wajasiriamali yaliyokuwepo Kitogani leo si katika wilaya hii ya Kusini tu Unguja. Ukienda wilaya zote 11 yamejengwa majengo haya. Ni dhahiri unaweka alama ambayo haitofutika kwa wananchi wenzako, wananchi unaowaongoza ambao walibeba matumaini na wanaendelea kubeba matumaini kwa uongozi uliotukuka katika kuwatumikia. Yawezekana yasionekane leo, lakini historia itabakia, na kamwe historia haifutiki hata tukijaribu kuifuta. Haya unayafanya yatabakia kwamba wakati Dr. Hussein Ali Mwinyi akiwa rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi alitupia macho kundi la sehemu kubwa ya wanyonge wajasiriamali wakapate maeneo mazuri ya kufanyia shughuli zao, na hiyo itakuwa sadaka kwako hata tutakapokwenda mbele ya Mwenyezi Mungu.
Naye mkuu wa mkoa wa Kusini Unguja Mheshimiwa Rashid Hadid Rashid amesema wananchi walikuwa wanakabiliana na changamoto ya maeneo ya kufanya biashara, hivyo amezipongeza juhudi za Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi kwa kuweza kutimiza kiu ya wajasiriamali nchini.
Tukushukuru sana Mheshimiwa Rais kwa maamuzi ya makusudi wakati wa kampeni zako ulizozifanya 2020 ulisema kwa makusudi, ulipata malalamiko mengi kwa wananchi wetu, wakasema kwamba hawana maeneo rasmi ya kufanyia biashara, lakini kupongeza sana Mheshimiwa Rais kwa juhudi ulizozifanya leo, ukasema kwamba kila wilaya kuwe na sehemu maalum ya wafanya biashara, na wilaya ya Kusini umesema liwe hapa Kitogani, na wilaya ya Kati liko kule Hanyegwa.
Nikiripoti Lafhat Mohamed.